Hili ni shamba la tumbaku hapa katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo. Mmoja wa wakulima maarufu hapa Urambo. Na hiki unachokiona ndio kinaitwa dhahabu ya mkulima wa Tabora. Kwa miaka miwili sasa kuelekea mitatu, serikali ya awamu ya sita imepambana kuhakikisha kwamba inaboresha kilimo hiki. Na hii ndio sababu leo tunafika hapa kuwauliza wakulima wenyewe ni kwa namna gani wananufaika.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kagete, mkulima kutoka Urambo, ni mwanachama wa chama cha msingi Malamakoe. Sekta ya tumbaku imekuwa na mabadiliko ya hapa na pale karibu kila misimu inavyokuja. Lakini serikali pia kupitia bodi ya tumbaku na yenyewe kuna mambo ambayo imekuwa ikijifunza na kutuelekeza namna ya kuyafanya, na pia bodi hiyo ya tumbaku pia imekuwa ikielekeza wale wote wanaohudumu mambo ya pembejeo waende kwa kufuata kalenda. Ukiangalia msimu uliopita kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Cha kwanza, serikali imetufanyia mpango wa kuhakikisha tumbaku yetu inapanda bei, lakini pia bei ya pembejeo ikashuka. Wakati huo huo masoko nayo yakaanza mapema. Jambo hili la kwanza masoko mapema limesababisha tumeuza tumbaku zetu zikiwa na uzito wa hali ya juu. Kwa hiyo na msimu huu pia tunaona dalili ni hiyo hiyo, pembejeo zimewahi, watu tumepanda mapema, saizi tumevuna tumbaku, tunachambua. Hii yote ni kwa sababu ya jitihada na mabadiliko kwenda na zao lenyewe linavyohitaji. Kwa hiyo kwa ujumla nashukuru sana serikali.
Hapa niko na mkulima wa shamba hili Bwana Ibrahim Kagete ambaye anaeleza manufaa makubwa ambayo ameyavuna katika kipindi hiki cha miaka miwili mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kilimo cha tumbaku ambacho kimeongeza thamani, lakini vile vile kinawapa tija wakulima. Na sasa hivi ukija maeneo haya vijijini, nyumba za bati, nyumba bora zenye umeme. Yote hii ni kwa sababu ya mazingira bora yaliyotengenezwa na serikali ya awamu ya sita kwenye kilimo hiki cha tumbaku.
Mashamba yangu mimi yako hapa.
Na umesema mbolea zilikuja mapema.
Mbolea zimekuja mapema, pamoja na kwamba mwaka huu mvua zimekuwepo nyingi, lakini bado kuja kwa pembejeo mapema kumezifanya hizi tumbaku ziendelee kuonekana na ubora.
Unaonekana umeshavuna michumo mingapi?
Hapa sasa hivi nimeshachuma mara tatu.
Mara tatu. Na shamba lako limependeza. Hii ni dalili ya nini?
Shamba langu.
Ni kuwahi.
Hii ni dalili ya kuwahi kwa pembejeo, pia kuwahi kwa mvua, pia kuwahi kwa kutoa huduma za shambani. Haya yote yanakwenda pamoja.
Mwezi wa 4 bodi ya tumbaku imetangaza kwamba masoko yatafunguliwa. Hii itakuwa na faida gani kwenu?
Hii ina faida tena kubwa sana kwa sababu kadri masoko yanavyoanza mapema na ndivyo yanavyoisha mapema. Mfano mwaka jana tumemaliza masoko mwezi wa 7. Tumefaidika sana na kuuza tumbaku zetu zikiwa na unyevu wa kutosha. Kwa hiyo tumbaku kadri mnavyochelewa kumaliza masoko ndivyo inavyozidi kuwa nyepesi. Na kadri mnavyowahi kumaliza masoko yenu mapema na ndivyo tumbaku mnavyozimaliza zikiwa na uzito wa kutosha.
Una kipi cha kumwambia Hussein Bashe, waziri, pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan?
Mheshimiwa Bashe, kama unanisikia, na pia najua na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na yeye pia atakuwa ananisikia. Naomba yani kama ni kuweka gia, hii sasa ndio gia ya maendeleo ya tumbaku. Twende hivi hivi, pembejeo zije mapema, masoko yaanze mapema na yaishe mapema. Hii itatusaidia sana sisi wakulima wa tumbaku kuboresha zao la tumbaku.
Kitu gani kipya wamekiongeza kwenye awamu hii?
Awamu hii kwanza pembejeo zimeshuka bei. Na hii ni tija kwa mkulima. Wameongeza bei, lakini na hilo la kuleta mbolea kwa wakati. Haya mambo mawili yanaleta faida kubwa sana kwa mkulima.
Sawa sawa. Na unasema tayari tumbaku umeshaanza kuvuna, umeanza kukausha.
Tayari nimeshaanza kuvuna, saizi mimi niko mvuno wa tatu, nimeshaanza kukausha. Nikishasema mvuno wa tatu maana yake nakwenda kwenye mzunguko wa kukausha mvuno wa tatu.
Watatu.
Kwa hiyo wa kwanza na wa pili nilishamaliza kuvuna, na saizi Tumbaku inachambuliwa kwenye store.
Tunaweza kwenda kutazama
bila shida, twende tukaone wana grade tumbaku na zinafungwa vishada. Ndio, na naamini mpaka mwezi wa pili mwishoni tumbaku hizi ambazo tunaziona hapa zitakuwa zote zimeshaisha. Mabelo nitaanza kufunga mwezi wa tatu, mwezi wa nne masoko yanaanza, mimi tayari nitakuwa niko godown. Hapa kinachoendelea ni ndo kwenye ule mfumo wa kuchambua tumbaku na kuifunga vishada. Hama bwana wawili ndio ambao wananisaidia hizi shughuli kuhakikisha kwamba tumbaku zinachambuliwa vizuri na ili zinapofika sokoni zisilete usumbufu wa madaraja.
Kwa mtu ambaye haelewi, hiki ndio kishada.
Hiki ndio kishada.
Kwa nini mnaita kishada?
Kishada ndio jina lake, kwamba mkusanyiko tu wa baadhi ya majani yanayofanana kwa rangi alafu nafunga mfungo huu.
Okay.
Kwa hiyo ukishafunga hivi ndio inaitwa kishada.
Kwa hiyo huu ni mkusanyiko wa majani ambayo yanafanana kwa rangi.
Ndio. Na ubora.
Na ubora.
Yeah.
Umepiga hatua kubwa sana. Saa hizi ni Januari tunazungumza, tayari una tumbaku ambayo imeshatoka kwenye.
Januari Na hii ndio mvuno wa chini kabisa.
Wa chini kabisa.
Wa chini kabisa. Hii ndio mivuno ya chini kabisa.
Baada ya hapa tumbaku inaelekea wapi?
Baada ya hapa tumbaku zikisha kuwa nyingi, kwa mfano madaraja kama haya yakisha kuwa mengi, tunaweka kwenye masanduku, tunafunga mabelo. Baada ya mabelo sokoni.
Ndio.
Hapa tunakusudia masoko atakapofunguliwa mwezi wa 4, sisi tutakuwa tuna tumbaku za kuuza.
Kwa hiyo unasema tumbaku unapoiingiza huku ndani ikiwa mbichi, Mnaanza vipi?
Ndio. Yaani ukishaingiza hapa tumbaku ikiwa mbichi, unaanza na joto la nyuzi 90. Kadri inavyoenda inabadilika, utatoka nyuzi 90 utakwenda 100, 110, 120, yani hapo limeshakuwa la njano.
Sasa hizi nyuzi joto nyinyi mnazijuaje?
Kuna kipima joto ndani ya mabani.
Kipima joto.
Ndio. Kuna kipima joto ndani ya bani.
Tunaweza kukiona
bila shida.
Kwa hapa mnaweka moto.
Hapa tunaweka moto, lakini kipima joto kinakuwa kiko
kwa ndani. Ndio unakuwa kinakuongoza bwana.
Kinaniongoza kwamba sasa.
Lakini ni kwenye mabani ya kisasa au kwenye mabani yote?
Mabani yote.
Ah, sijawahi kukiona hii.
Kipima joto ni hiki hapa.
Kipima joto, aha, ni hiki.
Hiki.
Hapa sasa kinaonyesha wapi?
Hapa kinaonyesha tunahitaji 90. Hapa 140 unamaliza kukausha majani, unaingia 150 mpaka 160.
Nataka unisomee sasa hivi kipimo kilichopo.
Kilichopo sasa hivi tunaona hapa kuna 90.
Yaani wewe unajuaje kwamba hapa sasa hivi kinasoma 90?
Hii kipima joto ndio hiki.
Ah, hii alama nani nyekundu hii.
Hii, ehe.
Ah, imeishia hapa kwenye 90 kweli.
Imeishia kwenye 90.
Tumbaku kwenye maisha yako imeacha alama?
Ndio. Alama ipo tena kubwa. Kwanza nimepata mke, nimepata watoto, watoto wamesoma na mwingine saizi yuko chuo kikuu, lakini pia nimepata nyumba nzuri kama hivyo, gari ninalo lile pale, nina pikipiki, nina trekta dogo, nina ng'ombe wa kulima na wa maziwa, nyumba, naangalia mpaka TV, unaona nini madishi hayo na umeme, kila kitu, mabani kama hivi yote ya bati, mashine ya kusaga nayo. Kuna vitu vingi ambavyo naviona kabisa ni manufaa yametokana na zao langu la tumbaku kabisa.
Na unaona hayo matokeo kwa wakulima wengine pia?
Nayaona kwa wale wakulima ambao kwa kweli wanajitambua, hayo wanayafanya tena wengi tu.